WanawakeLive.
Habari za leo, habari za asubuhi. Hakika leo ni Jumamosi njema ambayo tunamshukuru Mungu tumeamka salama. Sasa leo tunakwenda Yombo Vituka kwa ajili ya jukwaa letu lile la wanawake. Hizi ni zile semina ambazo tulikuwa tunazifanya maarufu kama Mwanamke Piga Kazi. Lakini sasa hivi tunaita jukwaa la uwezeshaji wanawake kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunafanya ndani yake. Pamoja na programu ya Mwanamke Piga Kazi, lakini mimi nina programu nyingine tofauti tofauti. Kuna za Wadada Center, kuna Piga Kazi, kuna Balozi wa Mazingira, kuna Afya Kwanza, mambo ya magonjwa yasiyoambukiza. Hayo yote ni mambo ambayo pia nataka kupeleka elimu kwenye jamii kupitia ile jukwaa la wanawake, la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Lakini vile vile moja ya kitu ambacho safari hii nina dhamira ya kukifanya kwa dhati kabisa ni uwezeshaji wanawake, kwa maana ya kwamba ni kuhamasisha zaidi, lakini ikiwezekana pia tuweze kuwawezesha wanawake. Tutaanza taratibu na tutaanza kidogo kidogo, lakini dhamira na malengo ni kuona tunawezesha wanawake wengi, lakini pia kuhakikisha kwamba tunapambana wanawake waweze kusimama kiuchumi, kwa sababu wanawake wakiwa na nguvu ya kiuchumi, changamoto nyingi zitapungua. Tunajua kabisa kwamba mambo ya ukatili, mambo ya udhalilishaji na mengi mengi ambayo yanawakuta wanawake ni kwa sababu za umaskini. Kwa hivyo jukwaa letu hili tumeanza, na wakaribisha wadau wote ambao wako tayari kwenda kuwawezesha wanawake kiuchumi. Kuna namna mbalimbali za kuwawezesha. Hiyo wewe kama ni mdau ambaye unajua kabisa kwa kushirikiana na hili jukwaa tutakwenda kuwasaidia wanawake kujikomboa kiuchumi, ninakukaribisha sana. Leo niwashukuru sana wadau ambao watakuwa pamoja nasi, ambao ni Tui Halisi la Nazi kutoka GSM, wakiwa wanatuletea pia na hii tomato paste. Sasa hapa kwanza kabisa wanawake watazijua ubora wake na jinsi ya kuzitumia na waweze kuzitumia majumbani. Lakini jambo lingine ni kwa namna gani sisi kama wanawake tunaweza tukatumia hizi bidhaa kibiashara, yani fursa, kuna fursa gani katika hizi. Kwa hiyo ndio maana nasema wadau mbalimbali karibuni sana, jaribu kuangalia ni kwa namna gani kwenye hili jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi jambo lako linawezaje kugeuka fursa kwa wanawake. Aidha wakawa wanafanya biashara, wanaitumia hiyo kama fursa ya biashara. Hayo yote yanawezekana. Kwa hiyo niwaalike sana sana sana, karibuni. Lakini pia kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani ambaye ni Mr. Luiza. Yeye pia ametupa ushirikiano mkubwa sana katika kufanikisha ili jukwaa la wanawake pale kata ya Yombo Vituka.
WanawakeLive.